Yaani unaona anatembea straight. Chuma, siku ile mlimuona.
We see this young lady walking straight.
Chuma.
She was paralyzed one side.
Yaani karoho kangu kanarukaruka ndani.
The man of God is very happy. It was last Wednesday that she was delivered here at church.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Teresia Sia, ni muumini, ni mshirika wa Vuka Yordani.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana kwa matendo ya ajabu aliyoyafanya kwa ajili ya mtoto wangu, ambapo alikuwa ameparalyze, imagine, kuanzia Jumapili na mpaka Jumatano ambapo nilimleta katika ibada baada ya kuwashirikisha wanazoni wenzangu pamoja na mchungaji. Kwa kweli namshukuru Mungu sana baada ya kumleta mahali hapa. Ukimwangalia yani utafikiri kama ana act. Yani hata kwangu mimi ilikuwa ni ngumu kuamini, lakini kwamba unapomgusa ndio unanoti kweli hana sense. Mtoto alikuwa hawezi kufanya chochote upande wa kushoto. Yani hata ukimfinya hasensi chochote. Na ukiimagine kama mzazi, mtoto tumewapeleka tu tarehe 8 shuleni.
Juzi shule. Ndio.
Alikuwa mzima kabisa. Na tumewakabidhi, yani unajua kama mzazi unaashumu kwamba tutaonana tena shule zikifungwa.
Ndio.
Lakini ikatokea iliyotokea. Kwa kweli namshukuru Mungu maana yani nilitoka kwenye ibada na hata nilipopokea ile simu kama mzazi nilishtuka, lakini kichwani ikanijia kwamba lakini kumbuka mtumishi amefundisha msitoe sadaka kwenye kila madhabahu. Nikasema kweli, kwa kweli kuna mtu ambaye ni wa karibu pale shule ambaye ningeweza kumpeleka. Lakini nikasema kwa kweli natamani ambapo nimeshajiattach ndo hapo hapo ni mtoto wangu aje ahudumiwe. Nikampigia baba yake. Baba yake tumeongea kidogo, akaniambia kwa nini msimpeleke huko huko mnako waabudu? Kwa kweli nikamshukuru Mungu kama na yeye pia amesema mpeleke ninako abudu, japokuwa yeye haabudu hapa. Jambo la kwanza nikamshukuru Mungu. Nikamwambia lakini
Kwa hiyo ndio kamleta na akaombewa, mtoto sasa ni mzima.
ndio. Nikamleta Jumatano, namshukuru Mungu mtoto ni mzima.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. As she came here Wednesday, she was paralyzed.
Mami, una neno la kusema kwa mbele za Mungu na kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Trina Sia. Kiukweli mi namshukuru tu Mungu kwa sababu ni jambo ambalo yani mimi mwenyewe kwanza sikuamini, yani ni kitu tu umelala umeamka unajikuta usensi, yani ni kama vile ukasema au ni utani, kutesti testi hivyo vitu vikawa vifanyi kazi. Basi nikakaa hapo na vitendo vyangu vya imani, nikawa naomba, nikamwamini Mungu, nikaenda nikabidi tu nikatoa taarifa kwa wakubwa zangu viongozi kule shule, ndo akampigia mzazi.
Ndio mwisho ukaletwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa husensi pande gani?
Ndio. Wa kushoto.
Kushoto, paka na mguu.
It was the left side.
Ndio.
Oh, na alikuwa amepooza kabisa.
Ndio.
She was paralyzed.
Hasikii chochote wala damu haitembei.
She was not sensing anything.
Lakini Yesu amekuponya.
Ndio.
Sasa utarudi shule.
Jesus have healed her. Now she's going back to
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
school. Clap for Jesus.
Tembea tena mami. Tembea.
Let's see her walking once again.
Tembea. Oh. Oh. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Sasa tunaweza tukaona pale.
Now we can see.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mungu awabariki sana. Ndio maana hata baba alionekana pale hata anatoa machozi, lakini Mungu amejitukuza.
God bless you so much. God have glorified his name.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Nendeni kwa amani. Asante mama. Hali hiyo isirudi tena.